Ujue siamini kinachoendelea mpaka muda huu.
Kama utashindwa kuamini, utakuwa unatoka katika misingi yako. Kwani wewe ina maana unafurahia sana alichotendewa?
Ndaku we. Nifurahie uoni mimi kwa nini? Hata kama mimba ni jambo jema, ila likija bila wakati linaathiri utendaji.
Sasa mimi nikitoka hapa saa hizi naenda kazini.
Naomba ulale kidogo japo pombe ipungue. Haipendezi kila siku unaenda ukiwa bwi zaidi.
Mimi siwezi kulala wakati familia yangu iko macho. Vile vile nakwenda kwa sababu kuna jambo inahitajika tulishughulikie. Hususan ni swala la kuunda kikosi kwa ajili ya kwenda kumaliza ile kesi kule Giningi.
Karibu.
Asante. Samahani kwa kuja usiku huu, ila nilikuwa na shida na Madebe.
Sijui kama mtaelewana muda huu, maana yuko bwi.
Kama kawaida yake.
Kwani una jambo muhimu muda huu? Lakini pia sidhani kama anaweza kukusaidia. Ushauri wangu uje kesho tu asubuhi.
Haya, asante.
Dajembe. Leo macho arudi.
Wewe funga tu, hata arudi leo.
Sawa.
Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu.
Vipi, umefanikiwa?
Ndio.
Bora, maana si kwa hofu hii. Kama nipo gerezani.
Wewe usijali, Mungu atasaidia tu.
Pamoja na msaada wa Mungu na ukiambiwa wewe umuelewa.
Mbona nishambulia hivyo lakini? Kwani mimi leo tumekutana mara moja? Eh? Na isitoshe ni kama ajali kazini tu.
Wewe sema ajali kazini tu. Alafu nimesikia jambo likiisha nahitaji supu.
Sawa.
Ungeniambia kipindi yupo ili nirudie nilichomwambia. Afu bila shaka kwa yeye atakaje labda.
Mimi hata sikujua kama mhusika ni mdogo wake Kwembe. Lakini pengine anataka mlee.
Wewe unaona iko sawa hiyo?
Hii si sawa kwa kweli. Tuseme tu.
Mke wangu, unatakiwa uwe mwema, ila wema wako na huruma jitahidi visizidi uwezo, kwa sababu vinginevyo vinaweza vikawapiga upande wako.
Mimi nakuunga mkono kwenye hilo.
Mimi naona leo tumalizie sasa, ili tukimaliza jambo tuanze utaratibu mpya.
Utaratibu gani?
Kwanza kutumia vikinga mimba, iwe tukianza au tukimaliza.
Kwa hivyo bado nafikiria kuendelea na mapenzi. Kwa mimi sifikiri kabisa, wewe soma tu.
Niambie mie, shetani umekuwa malaika kwa vitisho vya ibilisi. Sio kweli pesa, kama ulivyosema, ili nalo litapita.
Wewe unafikiri kaka atakubali?
Kwani siku zote kwa tunafanyia kwa kakaako. Je, nikaoge mie, tujue kufurahia hapa.
Mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, haya yaliyotokea mihoi kilanga komo.
Mjumbe Bwana Kaputupu, karibu.
Naam mkuu. Asante bwana.
Mbona umekuja na Bwana Kwembe? Kuna tatizo?
Bwana Madebe, mimi nafahamu utakuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Hivi nimekuja hapa ili kukuchukua twende kwangu tukayamalize. Ila kama utaona hata pa kwako inafaa sawa, hakuna shida.
Kwa bahati mbaya mimi nakwenda katika majukumu ya kulijenga taifa, tena yana mustakabali kama huu. Halafu mimi nimeshatoa maelekezo, sidhani kama nahitaji kurudia rudia kama mwangu.
Umesikia majibu yake? Bwana Madebe, unatakiwa uzingatie ubinadamu. Leo kwangu, kesho kwako.
Kesho kwangu hakuna, kwa sababu wewe huna mtoto wa kike. Mimi nadhani haya ni kwangu tu. Mimi ninachokitaka Macho arudi hapa akiwa hana kiumbe tumboni. Mbinu zilizotumika katika kumrubuni zitumike tena hizo hizo katika kumrejeshea usalama wa elimu yake.
Kwani wangapi wamezaa na leo wanaendelea na masomo? Halafu kuna mahusiano gani kati ya kuzaa na elimu? Huyu anataka kuyafanya mambo yawe makubwa.
Unasemaje wewe? Eh? Unaamua kunidharau na kuongea unachojisikia?
Wewe mara ngapi umenidharau bwana? Mimi nimechoka. Wewe unatumia cheo chako cha upolisi vibaya. Unataka tu kumfunga mdogo wangu, huna lolote. Wewe nani usiotaka kusikiliza watu wakikuomba bwana?
Narudia tena, nafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya familia yangu. Sasa wewe Kwembe, fuata maelekezo.
Sifuati, potelea mbali. Mimi mwenyewe ndugu kibao wanasheria. Utaniambia nini wewe bwege tu wewe?
Bwana Kwembe, usifike huko bwana, hem tulia.
Wacha tu tufike mjumbe. Hivi pesa angekataa kutoa, yeye angefanya nini? Yeye analeta agizo itoke, mimi nitatoaje kwa mfano? Sasa naenda kumtoa huyu binti yake kwa makofi. Yes, anataka hiyo mbwai. Wacha tuonyeshane huyo mbwai. Fala huyo.
Mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, haya yaliyotokea.
Mimi naona ningefanya hili jukumu. Alafu akija Kwembe nitamalizana naye ili tuende na muda.
Sawa.
Tutafanyia chumbani kwako sio?
Ndio.
Sawa, nenda kamwambie binti ajiandae.
Sasa hapa napata picha.
Picha kivipi?
Sababu Kwembe alihitaji namba za mtoa mimba.
Umempa?
Ndiyo.
Basi itakuwa wameshindwana bei ukiona hivyo eh?
Sema macho naye kayataka, sababu nilimpa mbinu zote za kukabiliana na hii hali. Nilijua tu haya.
Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye? Yote mipango ya Mungu ajue. Kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we afanye lolote kwangu mimi wanatendea mabaya, moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa, hiyo ndo yangu furaha. Mali ya ndimu.
Vipi Katambuga?
Mambo yameharibika.
Sasa na wewe unafanyaje mambo bila mimi kurejea? Unanikosea Katambuga. Yameharibika vipi?
Binti amefariki. Naomba tutulize akili kidogo, tutajua cha kufanya. Ila ombi langu, msijaribu kutoa chochote ndani ya hichi chumba.
Sawa. Sawa.
Mimi hakuniambia kitu. Ila nahisi kutakuwa kuna tatizo. Sababu ukimwona Madebe aongei, hujua anataka kufanya maafa.
Kwani Kwembe kwake wapi?
Hata najua basi. Au amemtorosha macho.
Hayo ndo matatizo ya kutokuwa na simu. Angekuwa na simu sasa hivi tungejua kila kitu. Acha tuone tu dada.
Bwana Madebe, habari za muda bwana?
Mbaya.
Mbaya? Mbaya kivipi tena?
Yule jamaa kashamaliza jambo lake, sasa bado jambo langu.
Sasa mbona unaondoka bwana Madebe bila hata kueleweka? Afu siku hizi umekuwa na kiburi sana wewe eti. Sasa kijana kamaliza nini sasa? Yaani nafika kipindi unasema mpaka mimi mjumbe wako eti.
Unatakiwa kuondoka. Hatuna jinsi. Unaweza kuangamiza maisha yako. Ni bora nikabaki mimi hapa na ajenda ya muuaji kakimbia kuliko wewe kuendelea kuwepo hapa. Si unanielewa?
Sawa kaka.
Nenda kajiandae ili uondoke. Fanya hivyo.
Nisamehe sana bwana Madebe. Sikujua na kikubwa sikuangalia kama yule ni mdogo wako. Nisamehe sana rafiki yangu.
Kwani kuna uwezekano wa kusamehe baada ya kifo? Umeitumia vibaya sana taaluma yako Katambuga katika kuangamiza viumbe wengi ili kunusuru viumbe wengine. Ulishawahi kuomba msamaha baba zao baada ya kuwaondoa kwa matakwa ya mama zao?
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Umeangamiza maisha ya wote. Mimi nilikuwa nahitaji kimoja tu kiondolewe ili kuhakikishiwa usalama wa masomo kwa mdogo wangu. Wewe ukawaondoa wote. Sitaweza kukusamehe kwa sababu ile ni mali ya ndimu.
Mali ya ndimu jua.
Amezima yangu taa, yeye ndo yangu furaha. Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo. Yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono. Imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua.